Shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Gavana Issa Timamy kwa maendeleo ambayo aliyoyafanya Chalaluma huko Dedewarede, kwenda kuwasaidia vijiji kupata kama sita wale waliofurika na maji, kuweza kuwapitia na kuwashughulikia kwa kila njia ya juhudi yake ambayo anayoiweza. Lakini cha kusikitisha, tumekuwa kama ambao hatuna kiongozi hapa ndani ya mji, ambao majukumu haya alikuwa ni ya kiongozi huyu ambao yuko hapa katika kiti, ambao ni Mheshimiwa Fahimu Yasin Twaha. Hawezi kujuhudika jambo lolote, umma unaumia na aliyotengewa pesa hakuweza kufika mahali kama hapo, watu ambao wamefurika na maji akaweza kuwasaidia kwa juhudi ambazo zinatakikanwa. Hili ni jambo kubwa ambalo linasikitisha. Napenda kuambia wakazi wa Lamu County, yaangalieni haya mambo, mnayaona kwa macho yenu, mnayaangalia kwa kila njia. Muangalie baina ya mwaka huu mitano iloingia na mitano ile, yupi mtendakazi? Na leo yule aliongea mitano ile, Bwana Issa Timamy anazunguka kwa kila mahali pembe kushuhudia watu yale madhara ambayo wamewapata. Sikitiko kubwa, huyo aliotengewa pesa hatujui hizi pesa zimeenda wapi na ala amesaidia nini. Leo amezuka kusema yeye anasimamia miradi ya mai. Msipoteze shere, miradi ya mai aliifanya ni Timamy. Leo nyinyi mmeenda kutia pipe zenu ha? Mahali pangine kokote mmeweka mapaipe, kisha murudi mseme mmeweka maji. Kwanza yeye kwa miaka 15 angalia maji Mandra hapa. Hii Mandra mpaka kuingia Timamy ndio maji kupatikanwa, na maji ambayo kila mahali yaliyopo ni maji ni ya Red Cross au ni Issa Timamy, hakuna jina lingine. Leo mnazunguka mkitaja majina yenu ha? Na hatujui hamuna haya au hayawaelei kuhusu hunu uongozi. Jamanini Walamu, ninawaomba 2022 akili kichwani mwenu, muungwana lake ni moyoni. Timamy tena.